Demwafacebook, we love you. Keep on doing what you are doing. Kitu moja nilimheshimia, Mungu alipoinua hakusahau wazazi wake. Alienda kwa wazazi na pia akawabariki. Hakuna kitu powerful kuliko baraka ya mzazi. Yeah.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na leo tuko na mtumishi, tuko na msee mnoma sana yani, wacha nitumie hiyo word kwa maGen Z pale hivyo, yeye tu bless tu sana yani, na leo tuko naye hapa kwa show yani. Mambo vipi?
Fiti kabisa, nashukuru sana. Fiti kabisa.
Ya, wacha nikuulize tu, Bwana asifiwe.
Amen. Fagilia TV tuko hapa. Tuko hapa.
By the hii ni second time. Ah, third time by the way nimekumbuka. Ukiwa hapa Fagilia TV. So si tunashukuru tu sana yani. Ya, so unaweza tuambia leo umekuja kufanya nini?
Well, even hata kama mtumishi wa Mungu lazima pia ukuje ubarikiwe. Unajua kuna wengi wapendi kuja kukaa chini, wao ndo wanataka kuona bariki watu. Lakini nafika pahali when you release you also have to be blessed. So nimekuja ni siku ya mwisho, tumekuwa kanisa kwetu huko, lakini nimekuja nishikane na washirika wengine tuweze kubarikiwa hapa, na natumaini leo watu watabarikiwa kabisa.
So si ni watu tumekuwa tukifuata sana yani. Kutoka naweza sema kutoka tukiwa wadogo. Tumekuwa tukifuata tu sana yani. Na pia pale mayouth umekuwa ukiwa encourage, umekuwa ukiwaambia vitu mingi sana. Tukakuwa pale na maGen Z, ukawa encourage. Yeah, so one message to Gen Z kwanza tukianza.
Well, message to Gen Z, never give up. Many people are telling them they don't know what they're doing. I think you have a strong force. And if you get the right structures, nobody will stop you. What am I saying? The future of this country, the future of the globe is with the young people. Now, those of us who are ahead of you, the best tunaweza fanya ni kuwapatia baton in a good way. Si ikuwe ni vita ama nini. So I don't think the Gen Z should ever be ignored. Mimi na big up, you know very well, I support you guys. But I urge you, have the right pillars. Nakwambia mkikuwa na structure, the sky is not even the limit, the sky is your fueling station. Na tunaombea kabisa.
Yeah, so siku ya leo tungependa kusikia tu story yako. Unajua kuna place ulitoka yani, ndio ukapanda juu. Juu sasa naweza sema uko juu sana sasa.
Neema ya Mungu.
Yeah. So pale kuna msee pale Gen Z pale anataka kusikia tu story yako. Wewe ulitoka wapi yani? Ndio watu wakakujua.
By the way, nimetoka mbali. Makosa mengi nilifanya. Nilikuwa msee wa madem sana. Nilikuwa mbaya bana. Nilikuwa ule msee. Nilikuwa naenda kwa ma strip clubs, hizo vitu zote. Lakini kafika wakati nikasema lazima nibadilishe maisha yangu, kwa sababu usipobadilisha maisha yako kuna vitu ambazo Mungu ameweka ndani yako hazitaonekana. Na nilipoamua, ndio nataka kuambia mtu, labda uko kwa pombe, uko kwa fegi, kuna maGen Z wengi unipiga simu wana struggle na masturbation na pornography. Wewe shikilia tu Mungu, mwambie tu Mungu wenyewe, Mungu nisaidie. And within no time God is faithful, atakusaidia. Mtu asikwambie wewe ni mtu useless, hawezi tumika na Mungu. Kama Mungu ametusaidia watu kama sisi, sembuse wewe. Unaelewa?
Yeah.
So mimi nataka ku encourage mambo ya drugs tuache. Najua kuna wengi wanajaribu kuacha lakini wanashindwa. Kwa sababu akienda kuambia mtu anasema wewe utaenda kwa shetani. Nakwambia as long as uko hai, God bado anataka kukutumikia. So ambia tu God, mazee na struggle na ina struggle na, lakini Mungu nisaidie. Na atakusaidia. Na alitusaidia wengine wetu, tumeweza kufika pale tumefika, na anaturudisha kuongea na watu ambao wana struggle na vitu walitutoa. So that is why if a young person tells me huyo na struggle na hii na struggle na hii, siwezi mjudge. Naambia usijali, nimekuwa hapo, kuja nikusaidie.
Yeah, so kuna mayouth umeweza kutaja pale masturbation, pale mihadarati. Kuna youth ako pale nyumbani lakini hii kitu ana feel hawezi acha. Yaani hii kitu ana feel kwake ni kama ishaingia ndani kabisa.
Na ni wengi wamenipigia simu hata kwa show yangu ile kwa leo jioni, sema they're really struggling with these things, lakini nakwambia the power of God, nakwambia naweza toa mtu pale popote.
Yeah.
Mtu asikudanganye. Mimi najua nimetembea hiyo route, eh? Najua power ya God. Na pia mtu akikuja kuambia unayo struggle, usitukane mtu, mwambie wewe ni useless, wewe ni shetani. Hata wewe pali ule umefika pali umefika, iko siku ulikuwa pia hapo chini. Ni vile tu watu wajui story yako, unanielewa? So don't despair. God will bless you, God will get you out.
Yeah. Manake wewe ni mentor wa watu wengi sana yani. Pia mimi naweza sema mimi kufuata tu sana.
Asante. Asante.
But then mimi kuna vitu mimi nafanyanga juu naangalianga pale pale kwa page yako yani. So one word to kuna upcoming pastors pale, upcoming leaders, unaweza waambiaje?
Any upcoming leader, any upcoming pastor and future mentors, you will never be a person of authority if you're not under authority. Unajua kuna watu wanataka tu kukua kivyao. Hata mi kuna mtu alinishika mkono. Kama huko under any leader, any mentor, hakuna pale unaenda. So tafadhali tafuta mentor, tafuta leader, tafuta pastor atakushikilia. Na akikushikilia itafika wakati asema sasa nimekuachilia, enda ushike wengine.
Yeah. So kuna vitu by the way, pale kwa mtandao kuna kuwa na vitu mob sana. Mara president akienda kupeana pesa kwa church inakuwa issue. Tuliweza kuwa na moja pale Roysambu pale. Kukawa na issue, watu wakasema wanaoccupy ile church. Wewe unaweza hii ni kitu mzuri kweli.
Msioccupy makanisa. Hiyo ni house ya God. Lakini pia sisi mapasta tujichunge vile tunaongelesha watu, kwa sababu hao ni watoto wetu, ni mandugu zetu, ni madada zetu, tuwaheshimu. Na pia mtu akipatiana sadaka, wacha apatiane sadaka, hiyo ndio revelation yake. Lakini pia to the political class, be careful vitu mnaambia watu. Lakini ningependa tuheshimu leaders na pia leaders waheshimu pia the citizens. It is two way. Inafika pale unasikia mtu anaambia Gen Zs ati hamjui kitu mnafanya. Hapana. If we were to bring the Gen Zs together na tuwapatie mentorship, it's a force that cannot be ignored. Unanielewa? So even to the politicians, as much as we are demanding respect from the young people, let's also show them that we are worthy of respect. Na itakuwa sawa.
So una support ile, in short pale pastor kupewa pesa, yani ni wanasiasa.
What, no, what I'm saying, my take is wanasiasa wasipande kwa madhabahu on a Sunday. Hapana. Watu wapate word ya God. Salamia watu, kaeni chini, lakini msikuje kupiga siasa kwa madhabahu. Hata naambia mapasta, msiwache watu wapige siasa kwa madhabahu.
Na kabisa kabisa. So pale tukimaliza, unatupangia nini yani? Unajua kuna ile show yako pale
Oh. First leo tuko Energy Radio 97.1 kila Sunday 7 to 10. Tupigie simu, tupige gumzo, lakini April hii mwezi unakuja kuna kitu napanga ya mayouth peke yake.
youth peke yao
Youth peke yake, sitaki wazee. Maybe I mean peke ndio nitakuwa mzee hapo. Ni mayouth peke yake, hata wale speakers ndaleta ni mayouth. Tuifanyia hapa pia.
hapo tu hapo
Nataka tuongee na KC tulete hapa. Yeah, mayouth peke yake.
itakuwa big sana by the way to come through. So unajua huyo ni msee tumekuwa tukimfuata tu sana.
Asante.
Ukuje umuone life life. Unajua kuna mtu anataka kukuona.
Kujeni tutapiga story, tukunywe chai, itakuwa siku ya mayouth peke yake. Mimi sitaki wazee. Wazee wataleta pressure, sitaki. Unajua saa zingine wazee, oh, sijui nitakaa wapi, hapana. Youth akikuja imejaa atasimama, atakaa chini. Unanielewa? Na hapo haitakuwa sijui nani ni VIP nani VVIP. Kila mtu hapo ni VVIP. Mimi ni mayouth peke yake. Na itakuwa kubwa. Na by the way, Fagilia TV itabidi mkuje hapa, mtu support pia.
Na City View TV pia kona yake pale.
Nani?
Huyu director City View TV.
Yake ni gani? Si?
City View TV.
City View TV pia watakam. Director mzima namuona hapa anapiga smile, ni vile hamumuoni sahi, lakini tafadhali nahitaji wote. Nataka pia wase wa ghetto wakuje.
Ukuje wote.
Kwanza nataka watu wa ghetto sana.
Alafu by the way hata umenikumbusha demwafacebook aliponunuliwa ile gari ni Obinna, yeye alisema wewe ndiye anataka umuombee.
Yes. Na niliombea hiyo gari yake. Demwafacebook, we love you. Keep on doing what you are doing. Kitu moja nilimheshimia, Mungu alipoinua hakusahau wazazi wake. Alienda kwa wazazi na pia akawabariki. Hakuna kitu powerful kuliko baraka ya mzazi. Yeah.
Na secret, by the way, wewe kuwa na secret ipi? Juu mimi naenda place nasikia kama vile tulienda kwa demwafacebook akakutaja wewe peke yako. Asema ni wewe anataka ukuje. Secret inakuanga ipi?
Heshimu Mungu, heshimu wazazi. Mimi na baba yangu alikufa. Lakini heshimu mama yangu, nataka baraka zake na pia najificha kwa Mungu. Na pia ishi na watu vizuri. Kama hiyo mayouth. Aha. Watu na mimi hapo ni mayouth. But sitaki wazee hiyo siku. Wazee wako na meeting zao. Hiyo ni mayouth peke yao. Bas, nataka maGen Z wakam. Asante. Mimi maGen Z na by the way, wacha nikwambie, mupende msipende. Mimi napenda maGen Z. Kama kuna pasta hataki nipende maGen Z, itabidi umeze wembe. Kama kuna mtu wa siasa hataki nipende Gen Z, shauri yenu. Mimi na maGen Z nawapenda. By the way, let me tell you, hata siku ya maandamano jua nilikuwa na nyinyi. Tear gas bro, tear gas nilikula.
Ulikuwa hiyo siku.
Lakini niliumia nilipoenda nyumbani. Sijui mna survive aje, lakini I want to have those Gen Zs mkuje hapa tupige story. Pia nataka Gen Zs wapate platform. Unacheki? Wacha ma Gen Zs wakuje wapate platform, waongee pia. Mimi nataka nikae chini Itakuwa ni meeting mimi naita ndio, lakini nataka pia nikae chini nibarikiwe na maGen Z. Ndio pia nataka world ijue hawa vijana si ati tu ni story mingi mnaita TikTok generation. These guys have brains. Unacheki? Look at what you guys are doing. Watu wa age yangu, rika yetu, hawafanyi hizi mavitu ati sijui what TV. Hawafanyi. Alafu tunataka tuwastopisha mko na yetu, nyinyi ndio mko na hiyo akili ya kutuonyesha mbele. So wacha maGen Z wakuje pia watu waongeleshe. Na pia msipojichunga, I will call one or two politicians na hawataongea, wakae tu chini wasikie maGen Z wakiongea. Pia itafika wakati nataka politicians wakae na au si speaker Gen Z apande aseme, MC aseme, "Now ladies and gentlemen, so and so is coming on stage," ni youth wako 25 na asikize, naambia enda waambie president hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Yeah.
Noma noma. Hiyo lazima tukuje by the way.
Asante sana.
So tunashukuru tu sana yani.
God bless you. Eh? Nimeshukuru.
Kwa kukubali.
Endelea kufanya kazi mnafanya.
Aha.
I pray for God's blessings, God to lift you, Fagilia TV and CTV TV, that the Lord will bless you.
Unaweza tuombea tu.
Father, in the name of Jesus, I use this great man as a point of contact. I pray for every young person in this country. I pray for the Gen Zs. I declare their blood will not be shed. And the one that was shed before shall not be shed in vain. That we shall forever remember those ones. That whatever they do, they will be structured, that God will be glorified. Cover them with the blood of Jesus. Give them whatever they need, Jehovah God. Give them the finances, give them the pillars, give them men and women to support them. And we declare that these Gen Zs are the future of this generation, of this nation and the nations of the world. That, Father, you will keep them well in Jesus' name. Amen.
Amen, amen. Tunashukuru tu sana.
Mazee, God akubless sana, si ndio?
Yeah.
Pia muone CTV TV tafadhali. Fagilia TV tafadhali. If you don't support the Gen Zs, it's like you're not supporting your own child. My daughter ni Gen Z. So if I don't support Gen Z, mimi ni mtu bloody mandazi sana. So I support every Gen Z. Fagilia TV, CTV TV, I pray for you and I'll see you that day.
Yeah, kabisa tunashukuru sana.
God bless. Asante sana. Eh?
Kata kata kata.